Kwanza tupunguze gharama ya.
Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kumegea kituo hichi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Historia imeweza kuandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu. Vizazi vijazo ama wajukuu wetu wajao watakuja kuambiwa kwamba kipindi kimoja rais wa taifa la Kenya aliweza kupigwa upande wa Migori. Jinsi ambavyo tunasoma historia kwamba Rais Mwai Kibaki nusura aweze kuchomeka akiwa Marani, Kisii County 2005 is the same way historia itaandikwa kwamba William Ruto aliweza kupigwa upande wa Migori siku ya tarehe 4 Mei mwaka 2025. Karibu, tafadhali piga subscription niwaeleze hili lilikuwa linatendeka kivipi. Kwanza kabisa, mimi ninatofautiana na Rais William Ruto kwa njia nyingi sana. Ninatofautiana na yeye kwa sababu anawadanganya wananchi. Ninatofautiana na yeye kwa sababu anatumia maafisa wa polisi kuwahangaisha wananchi, kuwamwagia vitoza machozi, wengine kutekwa nyara, wengine kuuawa kipindi cha maandamano ya kutetea taifa letu la Kenya. Ninatofautiana na Rais Ruto kwa sababu anaongezea kina mama zetu sisi wenyewe ushuru, kwa sababu amekosa kuunda ajira kwa vijana. Lakini nakataa kitendo hichi cha kumpiga rais wa taifa. Presidency must be respected at all. The presidency must be respected. Sote tunamkataa William Ruto, tusubiri 2027 aende nyumbani. The presidency must be respected. Na sijalipwa. Mimi ninatofautiana na William Ruto kwa njia nyingi sana. Njia ni nyingi. Gen Z wenzangu waliweza kuuawa. Hiyo ni njia moja ya kutofautiana na yeye, na 2027 nitamfukuza nyumbani. Lakini kumpiga rais wa taifa sio vizuri. Mfano, Rais Ruto aliweza kupigwa na kiatu upande wa Migori County alipokuwa kwenye ziara ya siku tatu. Rais William Ruto alikuwa amemaliza hafla ya kikanisa, akaamua aanze ziara yake upande wa Migori. Inaonekana kwamba wananchi hawakuwa wanataka kusikiliza hotuba yake, licha kwamba mabasi yalionekana yakisindikiza wananchi waende kumsikiliza Rais Ruto upande wa Migori, kumaanisha umati ambao uliweza kupelekwa pale kwenye picha ambazo zinazidi kutembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rais Ruto aliweza kulakiwa, wale wananchi walikuwa mobilized. So President Ruto narrowly escaped the shoe aimed at him by blocking it with his arm while addressing a large crowd on Sunday, May 4th in Migori County. So katika kanda ambayo nitakuchezea, kiatu kiliweza kurushwa kuelekea kwake Rais Ruto alipokuwa anazungumza. Kile kiatu kilikuwa aimed, kilikuwa kimelengwa kimpate uso alipokuwa anazungumza, ila akaweza kukizuia na mikono ya kwake akiwa kwenye ziara upande wa Migori County. Katika kanda ambayo tumeweza kuiona sisi watangazaji wa kituo cha Kenyan Media, inaonyesha rais akizuia kile kiatu kwa mkono na kiliweza kupita security reke squad ile ambayo inamlinda rais. Na shangaa mpaka snipers ambao wanamchunga walikuwa wapi? Kiatu kikapita kutoka kwa umati kikaelekea mpaka penye rais alikuwa.
Hapo awali picha ziliweza kutolewa zikionyesha wananchi wengi wakiwa wameweza kumlaki rais wetu wa taifa akiwa amesimama kwenye kajukwaa ambako kalikuwa kameundwa kadogo. Usalama wake, security yake ambayo inaongozwa na GSU au ukipenda General Service Unit, waliweza kuunda kabaria kuweza kuzuia wananchi wasije wakamfikia rais, lakini hilo halikuweza kuzuia wananchi wa Migori kumgonga na kiatu. Rais yuko Migori kwa ziara ya wiki, kwa ziara ya siku tatu, na alilazimika kukata hotuba yake ambaye alikuwa anasema kwamba atapunguza gharama ya maisha, the cost of living. Kwenye kakanda ambako nitakuwekea utaona akisema kwamba tutapunguza gharama ya maisha. Pigwa kiatu. Kipindi ambapo tulikuwa tunakagua kagua, tuligundua kwamba hichi kiatu ndio kilikuwa kinaelekea mahala ambapo alikuwa kipindi ambapo anaendelea na ziara yake ya siku tatu upande wa Migori County.
Kwanza tupunguze gharama ya.
Kitendo hichi cha rais wa taifa letu la Kenya William Ruto kupigwa kiatu katika kaunti ya Migori kinanikumbusha kipindi ambapo nilikuwa kwenye shule ya msingi mwaka 2008 Disemba tarehe 14, kipindi ambapo rais wa wakati huo wa Marekani George Bush aliweza kupigwa kiatu na mtangazaji wa Iraq mwenye alikuwa anaitwa Al-Zaidi. Rais huyo wa Marekani alipokuwa anahutubu kwenye mkutano upande wa Baghdad. Vile vile nimekuambia kwamba historia vile vile imeweza kuandikwa upande wa Migori kwamba rais alipigwa kiatu. The same way historia iliweza kuandikwa Marani mwaka 2005, rais wa taifa wakati huo Bwana Mwai Kibaki nusura aweze kuchomekea ndani ya gari, iweze kuandikwa kwamba rais wa taifa amewahi chomekea upande wa Marani, Kisii County. Mwai Kibaki kipindi hicho alikuwa amemaliza hotuba yake, na alikuwa amepanda ndani ya ndege. Nakumbuka kipindi hicho wanafunzi walikuwa wanatolewa mashule, wanapelekwa kwenda kumlaki rais, kumuimbia nyimbo. Alikuwa amemaliza, ameingia kwenye ndege yake ya kijeshi. Alipokuwa anapaa kidogo tu kwenda juu, ndege ikaanza kuwaka moto. Is the same way hii historia imeweza kuandikwa tena upande wa Migori. Ladies and gentlemen, unahisi ni kwa nini wananchi hawa walikasirika na kumrushia rais kiatu? Of course tuna condemn hichi kitendo. Number one, wamechoka na ahadi nyingi za Rais Ruto ambazo hazitekelezwi. Nasikia alikuwa anasema kwamba atapunguza gharama ya maisha. Miaka mitatu tangia alipoweza kuingia mamlakani amekuwa akiimba kwamba atapunguza gharama ya maisha, hajafanya hilo. Number two, hakuna kazi kwa vijana, na mostly mzee hawezi akarusha kiatu. Mtu ambaye ameweza kurusha kiatu ni Gen Z, ni kijana, kumaanisha wanagatabishwa, hawana kazi. Number 3, yaweze ikawa kwamba ni watu ambao walikuwa mobilized wakuja kumsikia William Ruto. It is either hawajalipwa ama waliweza kulipwa pesa kidogo. Na nielewa wapenzi watazamaji, sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Tunapingana na kitendo hichi hata kana kwamba tunasubiri 2027 tumchukue nyumbani. Asante sana.